Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa majina yangu naitwa Pastor Dani, mwana wa nabii mkuu wa Kilimanjaro, Nabii Fire. Leo nataka kuzungumza na wewe katika kipindi cha Morning Glory. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya kitu kinaitwa usikate tamaa. Hata kama kuna vitu umewahi kupoteza vya muhimu sana, usiwaze kujikatia tamaa. Mtu yeyote ambaye ana maono, ana vision kubwa na ana mipango mikubwa, sio mtu wa kukata tamaa. Hata kama ameumizwa kiasi gani, hata kama umelizwa kwa kiasi gani, huwezi kukata tamaa. Sauli alipoteza punda wa baba yake na hakuweza kurudi nyumbani kwa ajili ya punda wa baba yake. Alianza, Biblia haijatuambia wazi, lakini inaelekea Sauli alikesha akiwatafuta punda wa baba yake mchana kutwa, na baada ya kupata wazo, yuko mtumishi wa Mungu muonaji ambaye anaweza kuona punda wa baba yake wako wapi. Hakujua kwamba kuna jambo lingine kubwa lina mnyemelea. Sasa ninaongea na wewe ambaye umekata tamaa kwa sababu ya mwaka 2024, kwa sababu ya hii Januari, umeona mambo yako ni magumu, ukaona ya kwamba kama Januari hii imekuwa hivi, Februari itakuwaje? March itakuwaje? Aprili itakuwaje? Mei itakuwaje? Juni itakuwaje? Julai itakuwaje? Agosti itakuwaje? Septemba itakuwaje? Oktoba itakuwaje? Novemba itakuwaje? Disemba itakuwaje? Nataka nikwambie kitu. Hata kama Januari yako imekuwa ngumu kiasi gani, iko neema ambayo Mungu amekuandalia mwezi wa pili. Iko neema ambayo Mungu amekuandalia mwezi wa tatu. Iko neema ambayo Mungu amekuandalia mwezi wa nne. Iko baraka ambayo Mungu amekuandalia mwezi wa tano. Usikatishwe tamaa na adui kwa sababu mwezi wa kwanza adui ameweza kukubana. Hapa uliposimama, kataa. Sema kwa jina la Yesu, mwezi huu wa kwanza, japo umekuwa mgumu, japo umekuwa ni shida kwangu, japo umekuwa ni wa madeni kwangu, mwezi wa pili hautakuwa wa madeni, kwa sababu Bwana anamwangalia moyo wako, anauangalia ukiri wako. Biblia inasema kwa kinywa mwanadamu ukiri. Kinywa chako kinaweza kikakiri udhaifu, kinywa chako kinaweza kikakiri positive. Siku zote unatakiwa ukiri positive, usije ukakiri kwenye udhaifu. Na adui ili akupige lazima aweke udhaifu ndani yako. Nataka nikwambie, adui hajawahi kupiga mtu jasiri wa Bwana, masihi wa Bwana, ambaye anaamini katika vision yake, anaamini katika maono yake, anaamini katika jambo ambalo linampeleka kwenye level ambayo Mungu yeye alitaka huyu mtu awepo. Sauli hakutarajia kuwa mfalme. Tukisoma katika ile Samueli wa kwanza 9, utaona jinsi Sauli alivyokuwa. Alikuwa ni kijana mzuri, mtanashati, ambaye alienda kuchunga punda wa baba yake. Baadaye punda wa baba yake wakapotea. Sauli hakujua afanyeje, kaanza kutafuta mji na mji. Wakafika mji fulani. Tena Sauli hakukumbuka kabisa kwa habari ya mtumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa Sauli Akamkumbusha, akamwambia, katika mji huu yuko mwonaji, hebu twende akatuambie habari ya punda wa baba yako. Kumbe liko jambo ambalo Mungu amewekeza ndani ya Sauli. Mungu alitumia sababu ya punda ili kumpata Sauli katika habari ya kuwa mfalme wa Israeli. Angalia hapa, Sauli anatangatanga kwa ajili ya punda wa baba yake, lakini tayari kumbe Mungu alishamtawaza Sauli na alishaongea na mtumishi wa Mungu ampake Sauli mafuta ya kuja kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Nataka nikwambie juu ya habari yako wewe unaonitazama hapo Facebook, wewe unaonitazama YouTube. Mungu amekutia mafuta mwezi huu unaoenda wa pili, ukatimize mambo yako, ukatimize mipango yako, ukatimize vision zako ambazo Mungu alikuandalia ili ufanikiwe. Usikatishwe tamaa na adui ya shetani ambaye yeye anataka kila siku wewe ni wa chini, usifanikiwe katika mambo yako. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatusaidia kila wakati. Ingekuwa Mungu hatusaidii, asingemtuma mwanaye kufa kwa ajili yetu, kupigwa kwa ajili yetu, kuchinjwa kwa ajili yetu, na hatimaye kufanyika sadaka kwa ajili ya mimi na wewe tuliokuwa kwenye dhambi, tuliokuwa tumelaaniwa, tuliokuwa tuko katika dhambi ya asili, tuliokuwa tuko katika dhambi ya mababu, tuliokuwa tumebebwa na dhambi ya mabibi. Lakini kuchinjwa kwa Yesu, kupigwa kwa Yesu, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Biblia inasema ametununua kwa damu yake ya thamani. Mimi na wewe tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Unaonitazama sasa hivi, wewe ni wa thamani, wewe sio wa kujikatia tamaa, wewe ni mfanikiwa katika Biblia inasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote. Utafanikiwa kiuchumi, utafanikiwa kwenye ndoa, utafanikiwa kwenye elimu, utafanikiwa kwenye kazi, utafanikiwa hata katika mambo ya kiroho. Mungu anakufanikisha endapo utamkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yako mambo ambayo yanakurudisha nyuma, na siri kubwa ambayo inaweza kukurudisha nyuma ni hofu yako, fear. Adui anapandikiza hofu ndani yako, na ile hofu inaanza kukuonyesha kwamba mwezi huu wa kwanza tu ada imekutoa jasho namna hii. Je, kujenga utaweza? Never give up. Usije ukakatishwa tamaa na kitu kidogo namna hiyo. Adui anakupandikizia hofu ili usifikie malengo yako. Nataka niongee na wewe kwa habari ya Morning Glory ya leo. Tunakwenda kuomba Mungu atupe roho ya ujasiri ya kupita katikati ya simba wenye njaa kali. Mungu atupe ujasiri wa kupita katikati ya moto. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanatupwa katika lile tanuru la moto, vijana wale watatu walikuwa ni jasiri, walimwangalia Mungu, yeye anaweza kushuka kwenye moto na kuwaokoa. Hawakuweza kuabudu sanamu la Nebukadneza kwa sababu walimjua Mungu wanaomtumikia ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye anajibu. Hata wakitupa kwenye moto hawawezi kuungua kwa sababu yuko Mungu ambaye ni Mungu wa kweli wanaomtumikia. Danieli wakati anatupwa katika zizi la simba, alijua kabisa hawa simba hawajala haiwezekana miezi miwili, hawajala hata wiki tatu, lakini natupwa huku, yuko Mungu ambaye, Mungu wa Israeli ambaye alitutoa katika mikono ya Farao. Yuko Mungu wa Israeli ambaye alituvusha katikati ya bahari, aliyeigawanya bahari ya Shamu. Huyo Mungu ndio anaweza kunilinda na mikono ya na makanyo ya hawa simba wenye njaa. Na wewe tambua ya kwamba yuko Mungu aliyekukomboa, yuko Mungu aliyekufia msalabani, aliyekubali kupigwa kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwake wewe umepona, na kwa kupigwa kwake uchumi wako umepona, na kwa kupigwa kwake ndoa yako imepona, na kwa kupigwa kwake hiyo kansa inayokusumbua imepona, na kwa kupigwa kwake hiyo presha imepona, na kwa kupigwa kwake hicho kisukari kinachokuletea letea hofu ya uhai kimepona. Ni wakati unapomkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikwambie kwa habari ya kutokukata Usikatishwe tamaa na kitu chochote. Mwanadamu yuko ambaye anaweza kusema wewe huwezi kufanikiwa, lakini yuko Mungu yeye aliyemuumba huyo huyo mwanadamu ambaye anakutishia tishia uhai, anakutishia maisha, utafanikiwa. Tunaenda kuomba maombi haya ambayo yatakufanya mwezi huu wa pili unaoenda kuanza kesho kutwa uingie mwezi wa pili ukiwa na nguvu ya ujasiri ya kufesi hiyo changamoto inayokusumbua. Watu wengi changamoto inawayumbisha. Ayubu anaambiwa na mke wake, mkufuru Mungu wako ufe. Mke wake alishakata tamaa, mke wake adui alishaingia ndani yake, akaweka fia, kaona mume wangu haponi tena, mume wangu anateseka. Haijalishi umeteseka kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi umeumizwa kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi umekuwa maskini kwa muda mrefu kiasi gani, Mungu anaweza kukubadilishia maisha sekunde moja, na mwanadamu akashangaa, maadui zako wakashangaa. Mungu anaweza kubadilishia jina kutoka kuitwa maskini kuwa tajiri sekunde moja, mwanadamu akashangaa. Mungu anaweza kukubadilishia jina kutoka kuitwa kahaba kuwa mtumishi wa Mungu, kutoka kuwa jambazi kuwa mtumishi wa Mungu. Wakati Sauli anaenda kutesa watu Dameski, Mungu alimtokea akamwambia, Sauli, mbona unaniuzi? Sauli, mbona unanitesa? Akamfanya kuwa chombo chake, kambadilishia jina kuwa mtesi wa watu, kuwa mwokozi wa watu, kuwa mvuvi wa watu. Na leo na wewe Mungu anaenda kukubadilishia majira. Mungu anaenda kukubadilishia hilo jina walilokuita kwa muda mrefu masikini. Mungu anaweza kukubadilishia hilo jina walilokuita hutapona na huo ugonjwa uliokuwa nao. Mungu anaenda kubadilisha mambo leo. Mungu anaenda kubadilishia morning glory ya leo. Mungu anakubadilishia vision zako. Mungu anakubadilishia legacy zako. Ni wewe tu utakapomkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka niongee na wewe leo. Usikatishwe tamaa na jambo lolote. Usikatishwe tamaa na kitu chochote. Kwa sababu Mungu yeye aliyekuumba hajawahi kukukatia tamaa. Hata kama unamkera kiasi gani, hata kama umemfanyia maovu kiasi gani, Mungu hajakukatia tamaa. Wewe bado ni wa thamani mbele zake, kwa sababu Mungu anajua iko neema aliyoweka ndani yako ambayo ukiitumia vizuri, ukienda vizuri na yeye, utafanikiwa. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo. Ninakuja mbele zako e Bwana, nikiliinua jina lako, nikilitukuza, kwa sababu wewe ni Mungu utendaye maajabu. Wewe ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, uliyewakatisha katikati ya moto, wakakuimbia sifa na mapambio katikati ya tanuru la moto. Hadi Nebukadneza ambaye alikuwa ni adui yao akashangaa. E Bwana, ninakutukuza wewe Mungu uliyepasua bahari, watumishi wako wana wa Israeli wakapita. Jehova, ninakuinua wewe uliyeigawanya Yordan, mtumishi wako Musa na wana wa Israeli wakapita. Ninakuinua wewe Jehova uliyemponya Danieli katikati ya makanywa ya simba wenye njaa kali. Na mimi leo asubuhi ninakutukuza kwa sababu ya mwezi huu wa Januari unaoenda kumalizika. Yako mambo ambayo yalikuwa mbele yangu na yakanikatisha tamaa, lakini nakutukuza kwa sababu ya mwezi wa pili unaoenda kuanza. Ninakuinua Jehova, ninakutukuza Jehova, ninaliinua jina lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakutukuza wewe utendaye maajabu, ninakutukuza wewe uponyaye. Hata kansa hii niliyonayo wewe waweza kuiponya. Ugonjwa huu nilionao wewe Bwana unaweza kuuponya. Matatizo nilionayo wewe Jehova waweza kunitoa. Kama uliwatoa Shadraka, Meshaki na Abednego katikati ya moto, kama ulimtoa Danieli katikati ya makanywa ya simba, rabo sakandere botia, yawezekana kabisa hata mimi kunitoa kwenye haya Mateso na shida zinazoniandama saa hii. E Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba toba na rehema. Mahali popote nilipojikwaa katika hali ya uovu, nikaanguka katika dhambi, nikaanguka katika uovu, ninatubu mbele zako leo, ninaomba unirehemu. Nenda mbele za Bwana, anza kuomba toba, anza kuomba rehema. Wewe unaonitazama namna hii, anza kuomba toba. Nimekuona Danieli, nimekuona Meshaki, nimekuona Esther, ume follow up. Yes, endelea kufollow, endelea kuomba. Mwambie Bwana, ninaomba toba na rehema, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba, ninaomba. Rakatalaba shalakatalabasia rika mahandarabasia lepakora mahando sheplegedoria mande rika pahatalapa shapalakotayande koria mande rebosia. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Baba, ninaomba toba. Mwambie Bwana, ninaomba rehema. Mahali popote Bwana nilipojikwaa nikaanguka maovuni, Yesu leo ninatubu. Yesu leo ninaomba toba. Nirehemu Bwana, nitakase. Nirehemu Bwana, nioshe. Rakata lakata shapalakata lapo rapashakaraba. Ikiwezekana hapo chumbani kwako, piga magoti yako, ongea na Mungu wako. Wewe unaonitazama sahii, unaonitazama Facebook, unaonitazama YouTube, ongea na Mungu, mwambie Bwana, asubuhi ya leo ninaanza na wewe, ninaomba toba na rehema, ninaomba unirehemu Bwana. Kuna mahali pengine kwa sababu ya mimi mwenyewe niruhusu hofu ikaingia ndani yangu, nikaacha mambo ya kwenda na wewe. Leo Bwana ninaanza na wewe, ninaenda na wewe. Rakayande shoporeando rikatalabo shablegedo rakatalakatosia karamashakata, katika jina la Yesu. Omba toba, omba toba, omba toba. Mwambie Bwana, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Mahali popote Bwana nilipoanguka, nilipojikwaa, nikaanguka, rakata rikatalabo. Biblia inasema tubuni basi mrejee. Na mimi Yesu ninatubu mbele zako, ninarejea mbele zako, ninarejea kwako. Sikustahili hata kusimama mbele zako Bwana, sikustahili hata kusimama madhabahuni pako, lakini leo nimekuja mbele zako, ninaomba toba na rehema, ninaomba unirehemu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Aya, anza kupasua anga. Sema, Baba, katika jina la Yesu ninapasua anga la kwanza mpaka la saba. E Bwana, kila maneno yaliyetamkwa ya kwamba sintafanikiwa, ya kwamba sintaweza, ya kwamba sintafikia malengo yangu ndani ya mwaka huu 2025, ninayakataa hayo maneno, ninakataa hiyo mipango yao, ninakataa hiyo mipango yao, hiyo kizimu iliyoandika kalenda ya matukio mabaya, iliyoandika kalenda ya magonjwa mabaya kunipata mwaka huu 2025, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rokosaba shapalakota rikosanje yaprakadoa riapasika koriamande shapalakatorea. Kataa, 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 kataa kila hila iliyopandikizwa kwenye anga la saba mpaka la kwanza kukuharibia legacy yako, kukuharibia vision yako, kukuharibia maono yako. Kataa, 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 kataa. Fungua mbingu ya kwanza mpaka ya tatu, mbingu ya mafanikio, mbingu ya mpenyo, mbingu ya uchumi wako. Fungua, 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 fungua. Rakatalakatua yakaramahata. Hapo ulipoendelea kuomba, mwambie Bwana, ninafungua, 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 ninafungua mbingu ya kwanza mpaka ya tatu. Shakaraba shapolakatia lepakaraba shapalakatwara yakarianda shapalakatoria keramakata shapalakato shikayande karapo sakayando rapo shakalaba. Fungua, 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 fungua milango iliyofungwa, milango ya shaba ya kuzimu iliyofunga mafanikio yako, iliyofunga mafanikio yako. Fungua hiyo milango, fungua hiyo milango, penya kwa jina la Yesu, penya kwa jina la Yesu. Wewe uliosumbuliwa Na kisukari kwa muda mrefu, ninakutamkia Mungu akuponye sai, Mungu akuponye sai. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Wewe mwenye presha imekutesa miaka mingi, pokea uponyaji wako, pokea, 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 pokea. Receive in the name of Jesus, receive it, receive it kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. We ambaye umetafuta scholarship kwa muda mrefu sana na hiyo scholarship imeshindikana, nataka nikwambie mwaka huu haitashindikana, mwaka huu haitashindikana. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Umetafuta kazi kwa muda mrefu na kazi haitokei, nataka nikwambie mwaka huu utaenda kwenye interview. Hii kila interview utakayoifanya, rakapalakata yakerapahata, wao ndo watakupigania, wao ndo watakupigania. Shapalagado ripahata rokoshande lepatorianda shapalagataria shekalahato rakapahata, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kutamkia, nenda ukapenye katikati ya maadui zako, nenda ukapenye katikati ya maadui zako, nenda ukapenye katikati ya maadui zako, waliosema ufanikiwi, waliosema uendi. Nenda kwa jina la Yesu, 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 nenda kwa jina la Yesu. Rakapababa shapalababa rakapababa shapalakata roposika rakatalapa rokoyande. Mpenzi mtazamaji wangu unaonitazama sai karayande, nimekwambia ya kwamba naitwa Pastor Dani, natokea katika huduma ya Fire Fire Ukombozi chini ya mwamvuli wa baba yangu wa kiroho, nabii mkuu wa Kilimanjaro, Nabii Fire. Nimekutamkia hayo kwa sababu ni mimi ni mwana wa nabii, na kwa sababu ni mwana wa nabii, iko neema iliyoko juu yangu, neema ya baba yetu wa kiroho, nabii mkuu wa Kilimanjaro, Nabii Fire. Nataka nikwambie, pokea uponyaji, pokea neema, pokea nguvu ya ujasiri ya kukatiza katikati ya vita, katikati ya maadui zako, katikati ya uchumi wako. Kuna vita ya uchumi itainuka sana mwaka huu 2025, lakini baba yetu wa kiroho amesema tunaongozwa na malaika wa utajiri. Hao malaika watakubeba na kukupenyeza katikati ya hiyo vita, na kukupenyeza katikati ya hiyo vita, na kuona ukifanikiwa mwaka huu kuliko mwaka mwingine, na kuona ukipenya mwaka huu kuliko mwaka mwingine, na kuona ukitimiza mambo yako mwaka huu kuliko miaka mingine. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Receive in mighty name of Jesus. Receive in mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ukiwa unahitaji maombi, ukiwa unahitaji maombi zaidi, namba ziko hapo chini kwenye video, lakini pia naweza nikakutajia ni 0716 49 05 06. Narudia ni 0716 49 05 06. Karibuni sana. Amen. Mungu awabariki.